Shukran sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio ninaye mtaalamu wa afya ya uzazi Faith Kemunto na mtaalamu wa lishe Bi Frida Kisinga, tukiwa tunazungumzia tu kwa kina hapa suala zima la kukoma hedhi mapema, yani early menopause. Nitarudi kwako sasa Faith. Watu wengi wanataka kujua hii kukoma hedhi mapema inasababishwa na nini? Mbali na lile suala la ambalo ni la kawaida ama la kimaumbile ambalo umetueleza kwamba mayai, mtu amezaliwa sijui na mayai 300, ukatupatia zile hesabu ambazo na hakika zimeingia katika akili ya mtu. Manake sasa mtu apige mahesabu, iwapo umeanza hedhi mapema, ujue kwamba kuna uwezekano ikifika wakati fulani mayai yako yatakuwa yamepungua ama yamebaki matatu machache. Mbali na hilo, ni kitu gani ambacho kinasababisha mtu ama kinamweka katika hatari ya kukoma hedhi mapema?
Haya, kuna sababu tofauti. Ya kwanza ni jenetiki. Ukiangalia katika historia ya mwanamke, wapata ya kwamba katika familia yao watu wengi au kizazi chake kilikuwa kinapata kukoma kwa hedhi mapema. Sasa ya cha kwanza ni jenetiki. Ya pili ni upasuaji wa ovary. Yani kuna kitu ya ovary au upasuaji wa uterus cha tatu, ambapo tunaita kwa kimombo kama hysterectomy, ambapo unapotolewa lining yako ya uzazi, kwa kawaida hautakuwa na mayai. Hasa hicho kitasababisha early menopause.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo mtu anafanya kwa hiari ama kuna hali ambazo zinamlazimu mtu kupitia upasuaji huo?
Kuna wale wanafanya kwa hiari kwa sababu kwa zile mwingine labda aliweza kuweka mayai yake ili aweze kusoma, aweze kufanya kazi zake, alafu akaamua wacha niweze kutoa hili tumbo langu la uzazi. Alafu baadaye ikifika miaka fulani nitakuja kupata mtoto kupitia kwa hiyo njia ya kiteknolojia ya siku hizi inayoitwa IVF.
Yanafanyika humu.
Yanafanyika humu nchini, na wale wanaofanya hivyo sana sana ni wale ambao wanataka kuangazia sana sana karia, masomo yao wanataka kuyafanya, kwa sababu wajua hii kukoma hedhi mapema kuna vile inaleta nilivyokuelezea kuhisi kwingine kwa mwili wako wenye hutaki kusikia sikia. Haya. Na kuna wale ambao ni njia za kuna yule labda alikuwa na ugonjwa kama wa chemotherapy, radiotherapy. Wakati anapo undergo hiyo uuguzaji wa niseme saratani, inaweza kuwa ni saratani ya tumbo au ya jambo lingine, na ni vizuri aweze kutolewa tumbo lake. Sasa akitolewa tumbo la uzazi, kwa kawaida ataanza atafika katika hiyo hali ya menopause. Haya, jambo lingine, kuna vichocheo ambao tunaangazia, na nilikuwa nimeelezea vichocheo vitatu ambao mwanamke anakuwa nazo. Ya kwanza ni estrogen, hiyo progesterone na testosterone ambayo iko katika kiwango cha chini kwetu sisi wanawake, ilhali kwa wanaume iko juu zaidi. Sasa wajua progesterone ndio inasaidia mwanamke kuwa na mayai na inamsaidia kufanya nini? Kukua mzazi au kupata mimba. Sasa wakati unapopata estrogen ambayo ni kichocheo kikuu zaidi kinachochangia uwepo wa huu menopause, unapata ya kwamba imekuwa zaidi, ni homoni au kichocheo tunakiita hivyo, ambao unapata imekuwa hali ya juu zaidi kwenye mwanamke. Lazima afike kwenye hiyo early menopause. Yeah. Sana sana hizo vitu nne ndizo zinachangia.
Sasa hapo tumezungumzia kuhusu menopause ambayo inakuja kwa mwanamke miaka 45 hadi 55.
Yeah.
Sasa na huyu msichana ambaye ni wa miaka 28, mbali na kwamba mayai yake pengine yameshafika, yamemalizika, kuna vitu vyovyote vya kimazingira ambavyo pengine vinamweka katika hatari yeye ya kuingia katika kukoma hedhi mapema?
Yeah. Ndiyo. Sana sana kwa hii ambayo tunasema kukoma hedhi mapema chini ya miaka 40 ya 44, ambayo si kawaida haswa. Wapata hiyo lifestyle yenye mwenzangu amesema Frida hapa, lishe. Lishe ambayo iko na kiwango cha juu cha ngano. Hiyo pia inachangia mwanamke kupata early menopause. Utumiaji wa uvutaji wa sigara, kutumia pombe, Hizi dawa za kulevya. Mwanamke anapotumia madawa ya kulevya, sigara au unywaji wa pombe, unaharibu other functions ya mwili wake. Wakati nasema other functions ni kama vile the central nervous system inarudi kwa reproductive system. Sasa inaweza kusababisha zile ovari zake, mayai yake inakuwa na hali mbaya. Sasa ikiwa ya hali mbaya, ndiyo tunasema quantity au quality. Yani quality ya hilo yai inaanza kudhoofika, na inapodhoofika itamlazimu huyu mwanamke kupata hedhi yake, kukoma hedhi yake mapema. Haya, sawa. Sasa sana sana ni hiyo lifestyle diseases. Haya, kingine ni size ya mwili ya mwanamke, ambao wale ni wakubwa sana. Unapata labda msichana ako miaka 10 kule, miaka 20 na mwili wake ni mkubwa sana. Wajua mwili ule unapokuwa overweight au obese hivyo, itamlazimu aende afanyiwe upasuaji. Sana sana upasuaji ambao haulinganishwi kabisa na maneno ya reproductive, lakini unapata huu upasuaji kuna venye utasababisha mayai kudhoofika. Sasa kumfanya huyu mwanamke kwanza kukuwa na zile signs za early menopause, na ndiyo estrogen hiyo kichocheo kinapanda juu, na unampata mwanamke kama huyu ameingia katika kukoma hedhi kabla miaka yake, kabla
Na miaka yake kufika.
biology, yeah, kabla miaka yake kufika. Yeah.
Sawa sawa. Umezungumzia suala la utumizi wa vileo, pombe, sigara. Huyu ni msichana ambaye hajawahi kutumia kabisa sigara, hajawahi kutumia pombe, lakini amefika miaka 28, hedhi yake imekoma. Mbali na hivyo, ni kitu gani ambacho kitakuwa pengine kitakuwa kimechangia mbali na yale mayai yake kupungua? Kuna pengine chochote ambacho kilifanywa na pengine mzazi wake kikamwathiri yeye, ama inakuwa namna gani?
Ndio hivyo nakurudisha sasa kwa jenetiki, ambapo unapata historia ya familia. Wapata hii familia ilikuwa inazaliwa na mayai machache machache sana. Sasa anaiendeleza kwenye kizazi kipya, na ndio hao unawapata ya kwamba kweli akiwa miaka hata 28, kama nimekuelezea ya kwamba nimepata kisa kama hicho katika hospitalini ambapo tunafanya kazi. Unapata msichana amekuja, hajawahi hata hajajianza hata kujihusisha na ngono. Labda ndiye ameolewa tu, ameolewa, wamekaa kama miezi miwili mitatu wakijaribu.
Ndio ameolewa.
Akija kuna zile test ambazo tunazifanya. Kuna ile inaitwa AMH. Haya, kuna FSH ambayo ni follicle stimulating hormone. Tukiangalia hizo wapata kabisa huyu mwanamke hana yai lolote. Yeah. Sasa hiyo sana sana ni jenetiki.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anauliza, kuna kuzaliwa mtu akiwa hawezi kupata ujauzito? Kuna hali kama hiyo kwamba huyu amezaliwa kwamba yeye maumbile yake ama amejaliwa tu namna hiyo?
Yeah.
Kuna visa kama hivyo ambavyo mmevipata?
Yeah, ndio. Huyo hana mayai kabisa. Yeah. Lakini wajua mtoto anapozaliwa hakuna venye sisi kama Waafrika ama venye tumelelewa ama venye culture yetu inatuarifu. Ni vigumu sana mimi nichukue mtoto wangu msichana labda wa miaka 10 niende nimpeleke aangaliwe hizo homoni. Haya, kitu jambo ambalo tunaangalia sana sana, wapata mtoto msichana alizaliwa labda hana yai kabisa. Sasa unajua yule mwenye hana yai kabisa, hiyo ni maumbile. Lakini kwenye statistics tunasema ni 1 out of 1,000 kwa wale ambao wanazaliwa bila mayai kabisa. Na sana sana unapata ya kwamba mtu kama huyu hawezi kupata hedhi kwa miaka yake yote. Sasa ni vizuri mtu kama msichana kama huyu anapofika miaka kama 12, hata wamama kule nyumbani wanapoona watoto wao wasichana wamefika miaka 12, 15 hawajaiona hedhi, si jambo la kufurahi sana ya kwamba huyu amechelewa, huyu ameanza mapema. Ni vizuri mwende mwangalie daktari ili aweze kuwaelezea. Waweza pata ya kwamba huyu msichana hana mayai kabisa, ndio maana amechelewa.
Na pengine kuna tiba ambazo mtoto kama yule anaweza kupata baadaye akaja akapata ujauzito.
Ndiyo. Sasa wakati wamekuja mapema na kweli unapata kuna wale wako na mayai, lakini unapata kuna shida zingine wanakuwa nazo kama zile mishipa yao imeshikana. Wajua mishipa yako ikishikana kama mwanamke, yai haliwezi kutoka, au mbegu ya mwanaume ili uweze kupata mimba haiwezi kuogelea ifike kwenye ile mafuta yenye iko katika ile mishipa. Sasa katika jambo kama hilo tunakuweka kwa dawa ambazo ni supplements, sitaweza kutaja hapa majina ya dawa. Sasa ndiyo tuweze kufanya kitu inaitwa trigger. Tuna trigger mwili wa huyu msichana uweze yale mayai yaweze kubobea yatoke, lakini kwa zile hali ambazo ni more complex kama hizo za kupata mishipa ambayo imeshikana, tunafanya upasuaji ambao nimekuelezea unaitwa kama sana sana yeye ya mishipa. Kuna upasuaji tunafanya kama hysteroscopy kwa lugha ya Kimombo, na isipowezekana kabisa, lazima huyu mtu atapata mimba au kubeba mtoto kwa njia ya usaidizi ambao tunaita kwa Kimombo IVF, in vitro fertilization.
Kemunto, kuna swala umelitaja hapa na nadhani kama wazazi ama kama mzazi ni kitu ambacho kitakuwa kinamfanya mtu awe na maswali mengi, kwamba kuna wengine wanaanza hedhi mapema, watu wanashangaa wanasema, na kuna wengine wanachelewa. Mwingine anasema mtoto wangu mimi hajaanza kupata hedhi na naona kama ni kitu pengine cha kufurahia ama nini, lakini umetuambia kwamba haistahili kuwa hivyo. Ikifika miaka 12 mtoto hajaanza kupata hedhi, lazima uwe na wasiwasi. Sasa imefika pengine miaka 12, lakini mtoto huyu hedhi yake inakuja kidogo ikikata, kidogo ikikata, inaweza kuwa pengine kuna tatizo.
Ndiyo, hilo ni tatizo. Kwa kawaida mwanamke anafaa akuwe na kitu tunaita regular hormones. Hedhi yake inafaa ikuwe na siku fulani. Kuna ile cycle au cycle inafaa ikuwe ya siku 21, kuna wale wa 28, kuna wale hata wa 30. Lazima ukuwe na hiyo cycle ambapo unaona mtoto wako anapokea hedhi na inakwama. Akianza ni sawa kwa sababu ni kama unaona, but ikizidi, ikielekea kama miezi mitatu haiko regular au hailingani, hiyo ni swala la kutuma huyu mzazi apeleke mwanawe kwenye daktari angaliwe. Ndipo nilikuelezea ya kwamba katika hiyo hali ndiyo anafaa afanyiwe test hiyo ya hormones angaliwe
Okay, kwa hivyo iwapo wazazi pengine watajitokeza kutafuta usaidizi mapema, watawasaidia watoto wao katika siku za usoni.
kabisa. Manake sasa hivi Hamadi, na kuelezea maneno ya kukosa watoto. Wajua sisi wanawake ndio tunachangia 40% ya sababu zinazofanya sisi tukose kupata watoto. Na kama mtu angeweza kujua mapema, au kama sisi wazazi tuweze kuangalia wasichana wetu mapema, hata wanaume vile vile. Unapata ya kwamba mzazi ako na mtoto wake kijana hawezi muogesha. Unapata ako na kitu ile tunaita undescended testicles. Huyu mtu amefika miaka 10, mzazi hajui.
Hajui.
Amefika sasa umri wa kupata jamii hawezi pata. Ni ngumu sana.
Sawa sawa, nije kwako Frida, tumekuweka kando kidogo. Kabla tuende kwenye mapumziko, ulikuwa unaniambia kwamba chakula ninachokula mimi sio lazima kwamba awe anakula mtu mwingine. Ni vitu gani ambavyo vinakuwa kama kigezo cha kujua kwamba huyu anastahili kula chakula hiki kwa kiwango hiki na sio sawa na kile anachokula mtu mwingine? Na haya yote tutakuwa tunazungumzia tukiwa bado tunaegemea upande wa kupata kukoma hedhi mapema.
Asante sana kwa hiyo swali. Kuja upande wa lishe, tunasema tuna madini tofauti. Kwa haya madini tukizikula, lazima tuangalie vitu tofauti, tujue mbona unafaa kukula, kama ni viazi kiasi gani, kama ni mboga ni kiasi gani. So ikikuja tunaanza ya kwanza ni umri. Miaka yako na miaka ya mwingine ni tofauti. Kwa hivyo
Japokuwa tunatoshana pengine kimo.
kimwili inaweza toshana, lakini kimiaka ni tofauti.
Naam.
Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, kazi yenye mtu anafanya.
Mtoto anahitaji nguvu mingi kwa sababu anacheza, anasoma na hizo zote zaitumika. Kulingana na ule mwenye ameketi kwenye ofisi naye hafai kutumia energy mingi. So hizo pia ndio vitu tunaziangalia. Ya tatu pia ni ugonjwa, unaweza kuwa umegonjeka. So mwili inahitaji a lot of energy kwa sababu hiyo process ya kurecover when you're still sick. So hiyo itanilazimisha niangalie kiwango gani ya chakula ndio inahitaji kwa mwili wako wakati huo. Kiendelea kubadilika pia mwili inaendelea kubadilika. Kwa sababu tuseme ule mwenye ako nyumbani, tuseme mama mzee, kikuja upande wa kusiaga chakula, system tayari imeanza ku shut down, if I can use that word. Imeanza kulegeza. So hawezi kula ile kiwango venye anahitaji. So kuna yale nitaangalia niseme upande huu atakula mwingi na hii ingine atakula kidogo.
Okay, kwenye meza yetu hapo tuna vyakula aina mbalimbali. Umetueleza kwamba mahitaji ndio yataweza kubaini kwamba huyu anakula nini, kiwango gani, kwa wakati gani.
Yes.
Ukiangalia hiyo meza yetu, ni vyakula gani ambavyo sisi sote wenye mahitaji mbalimbali tunastahili tusivikose kama tunataka kuboresha afya yetu ya uzazi na tunataka pengine kujizuia kutoingia katika kukoma hedhi mapema?
Hai. So ikikuja kwa upande wa lishe, tunasemanga lishe bora inamaanisha hakikisha unakula zile vyakula zenye mwili inahitaji. Na ikikuja kwa hiyo upande lishe, madini, tuko na madini 7 tofauti. So ukiangalia upande huu tuko na carbohydrates. Yes. So haya ni madini ya carbohydrate. Kwa mfano acha nichukue kama hii mkate yangu hapa. Hii tunaita carbohydrate. Hizi ni zile vyakula ukizikula zinapatia mwili wako nguvu ndio uweze
Lakini umetuambia tusile ngano sana tena watu ama tuile kwa vipimo.
ndio. Yes, kwa vipimo. So hii ndio inasaidia kupatia mwili nguvu ndio uweze kufanya mashughuli zako za siku. Yes. So kikuja upande wa carbohydrates tuko na aina mbili.
Naam.
Tuko na ile simple na ile complex.
Naam.
Simple yani kwa urahisi inamaanisha ishasiagwa. Ile fiber imetolewa alafu sukari ikaongezwa. That is why ukikula mkate, ukikula pasta ni tamu sana, unasikia hujashiba, after 30 minutes unataka kukula tena kwa sababu ile fiber imetolewa. Upande wa complex inamaanisha haijaguzwa, yani ni fresh from the farm. Nduma, ngwashe. So ukikula hiyo hata kipande kimoja unahisi mwili yako imeshiba. And that is why unakaa muda mrefu at least 3 to 4 hours kama hujakula kitu kingine.
Kwa hivyo unatushauri tule vipi, tule ipi sana?
Angalau mkule complex carbohydrates. Yes.
Mkate tule kidogo lakini kule tuzidishe.
Yes.
Sawa sawa.
Lakini kumbuka pia kiwango ni tofauti tofauti. Haya, kunja ngumi. Hiyo ndo sima yako.
Hii hata ni kubwa kwangu.
Hii imetosha kwa mwili yako kuhakikisha siku yako imeendelea vizuri, kwa sababu kumbuka ukikula chakula iko na energy kidogo, pia moods zinaanza kuingia, unaanza kukasirikia watu, unaanza kuwa na hasira kwa urahisi kwa sababu sukari kwa mwili imepungua.
Kwa hivyo mtu akitaka kujua kiwango cha ule ugali anafaa kule akunje ngumi yake.
Yes, kwa urahisi.
Wengine pengine maumbile mtu ana mkono mkubwa, atakula hivyo hivyo ndio itakuwa imeumbiwa vile.
Yes, kwa sababu hiyo ndio mwili yake inahitaji.
Pengine Kemunto, hebu tuangalie ugali wako utakuwa ni size gani? Sawa sawa,
Yes. Hayo. Kwa upande wa pili hapo unaona tuko na mayai, niko na pia maharagwe. So hizi zinaitwa proteins. Haswa hizi ndo zinasaidia kutengeneza mwili. Zinasaidia pia kutengeneza damu kwa sababu pia damu tunaitumia kwa kama first defense kwa mwili yako. So kwa proteins venye daktari amesema we have hormones. So hizi ndo zinachangia kuhakikisha tuko nazo venye zinafaa kukua. So kwenye proteins tuko na aina ngapi? Tatu. So ya kwanza tuko na legumes, yani ndengu, kamande, wairimo, roskoko, njae, hizo zenye tuna haswa watu wa Nairobi hatuzipendi, lakini hizo ndio tunaita legumes. Then kwa upande wa pili wa proteins tuko na animal proteins. So hizo ni vitu kama nyama, samaki, kuku, mayai, maini tunafaa kuzikula. Lakini kumbuka kwa animal proteins tuko na aina ngapi? Mbili. We have the red meat and the white meat. Yes. So ukikuja kwa upande wa red meat tunasema punguza. Yes.
Okay.
Lakini white meat tunaweza kula lakini sipitishe kiwango fulani pia. Yes.
Tunapokwenda kwenye mamboga pengine, ni mamboga gani mazuri? Kuna mahali nilisoma wakati mmoja inasema kwamba hivi vyakula tunavyokula pengine kama karoti, ukiikata katikati ina kama jicho. Inaonyesha, hiyo haitaonyesha vizuri, ina kama jicho.
Yes.
Alafu kila kama maharagwe imekaa kama kidney, imekuwa kama nini?
Yes.
Yani inakuonyesha kwamba hivi vyakula hivi ukila vinasaidia zaidi katika
Specific organs.
Sasa tukiwa tunazungumzia suala hili la kukoma hedhi, ni kitu gani ambacho pengine unaona kimelingana zaidi na upande huu?
Good. So ikikuja kwa mboga, Tunaziita vitamins. Haswa hizo ndo zinasaidia pia kwa kinga. Kumbuka kenye tunakula ndo inasaidia aidha kuchangia kwa magonjwa ama kufanya mwili kuwa inafanya kazi vizuri. So ikikuja kwa mboga haswa hizi zenye majani, hizi sukuma, spinach, terere, hizo zinasaidia kwa sababu ziko na kitu inaitwa folic acid. Zinasaidia kuhakikisha mayai venye daktari ametueleza zime maintain, ziko pale kwa ile environment ziko sawa, zina thrive.
Oh, ndio maana wakati mtu anapokuwa anataka ujauzito ama amepata ujauzito unakuta anapatiwa hizo tembe za folic acid.
Yes.
Okay, kwa hivyo folic acid kwenye vyakula tunazipata kwenye
Tunazipata haswa kwa chakula za mboga hizi za majani bichi, sukuma, spinach, terere. Lakini kama hatukuli vizuri au kumbuka pia wakati unapika chakula pia tunaharibu hizo madini. So pia ukiongezea kitu kama matunda venye niko nayo hapa, machungwa, nanasi, sandara iko na vitamin C. Inasaidia kuhakikisha hiyo environment ya hormones iko within the recommended way. Yes.
Sawa sawa. Kemunto, nije kwako. Tunataka tujue dalili sasa. Dalili ukiziona hizi unajuazi hapa mimi naelekea kukoma hedhi, na pengine kama bado nitakuwa nataka kupata watoto nastahili kuchukua hatua za dharura, ama kama pengine nilikuwa nasubiri sana kukoma hedhi nijue basi nishafika ule wakati. Ni ishara gani ambazo mwili utakuwa unatoa kukuonyesha kwamba unaelekea kukoma hedhi?
Haya, ishara ni tofauti, nitaangazia pointi baada ya ingine. Cha kwanza, joto mwilini. Wapata huko tu kwenye environment iko sawa, lakini wewe wasikia tu joto. Unajipata unafanya fanya hivi. Kwa kimombo tunaita hot flashes.
Na huna homa, si mgonjwa.
Na una homa, we si mgonjwa huko kwenye hiyo siku yako ya hedhi. We uko tu vizuri, lakini sasa ndio wasikia. Inaitwa kwenye kimombo hot flashes. Jambo la kwanza. La pili, ubongo. Ubongo ndio unafanya unasahau sahau maneno kwa sababu ya ubongo. Ndio maana tunafanya nini? Unakuwa na mood swings. Sasa tafadhali hata wanaume wetu kule nyumbani, wakati mnaona mama ameanza kupindapinda mdomo kule na hapa, tafadhali tunaelekea kwenye hiyo siku. Ni dalili ya kwa umbali ya kuona. Ya tatu, misuli yako kama mwanamke, ngozi yako inafaa ikuwe nyororo. Sasa wapata misuli kabisa ishaanza kuonekana. Sitaki kufanya kabisa, labda yangu ishaanza. Inaanza. Au unaparara, unakuwa na ukavu wa ngozi yako na mwili yako. Hiyo ni dalili pia ambayo mwanamke anafaa angazie. Kutokuwa na hamu ya kujamiana kama mwanamke, au unapata ya kwamba uko na ukavu kwenye njia yako ya uzazi wakati wa kujamiana. Hayo ndio mambo hasa unayoangazia, au ni dalili zile ambazo zinakuonyesha ya kwamba unakaribia kwenye siku yako ya kukoma hedhi. Na
Na hizi ni dalili za yule ambaye anakoma hedhi kulingana na umri wake. Yule ambaye anakoma hedhi mapema dalili zake zitakuwa ni zipi?
ni hiyo kukosa kupokea hedhi regularly. Unapata labda ilitokea katika hii cycle ya huu mwezi, akapoteza wa pili, wa tatu, wa nne, ndio hiyo tena inarudi. 6, 7 hakuna tena, hivyo hivyo ndio inaelekea ikiisha ikiisha. Mayai yako, kuna kitu tunaita ovarian reserve, yani tuko na reserve ya ovaries zetu. Sasa wapata ya kwamba imeanza kuisha. Ikianza kuisha ni hiyo wakati unapokea hedhi yako huu mwezi mwingine unapoteza. Sasa ndiyo hiyo kwa yule mwenye hapati, kwa mwenye hatumii miaka yake
Lakini utakuta kuna wengine mtu amefika hata umri wa miaka 50 na bado anakuambia anapata hedhi zake kama kawaida.
hata 55 ako na hedhi. Sasa hawa sana sana wapata ya kwamba ni wale ambao ile ovarian reserve yao ilikuwa juu zaidi. Wapata ilikuwa mingi, labda mayai 400 na zile follicles ziko kama 8 million kule ama 7 million. Yeah.
Kuna vile mtu ambavyo pengine anaweza kuboost hiyo reserve yake.
Ndiyo. Not kuboost haswa, lakini kufanya quality iwe mzuri. Ndio wajua sisi wakati tunapokea hedhi, mayai yale ambayo yako mazuri ndio hutoka. Ni kama njia, sijui kama waelewa venye tubes, mishipa yetu inavyokaa. Sasa hii mayai kule mahali iko, niseme kwa mkono wa kushoto, ile mshipa wa kushoto na mshipa wa kulia, wapata ya kwamba iko ni kama kabati fulani ambapo imejiwekelea. Sasa mwezi huu labda wa kushoto Ile yai lenye liko na high quality ndio linatoka. Sasa vitu tunaweza fanya, si hauwezi kuboost, lakini una trigger. Ndio nilikwambia ambapo tunatumia madawa, kutumia vyakula kama hivi vitamini sana sana, ambapo unapokula ile yenye ni quality at least inabaki kwenye mwili wako, ile ingine ndio inatoka. Hasa hiyo inakufanya unakuwa na mwongezeo wa masiku au wa miaka.
Okay.
Yeah.
Frida, nije kwako. Kemunto ametueleza kuhusiana na zile dalili na ametaja vitu ambavyo na hakika wengi ambao wamekaribia huko wanaviona kama mood swings, kama kupata hizo hot flashes, wengine wanasema ngozi kukauka. Mwanamke unajua anapozeeka, nafikiri akili za wanawake ama akili zetu sisi hawakubali kwamba ndio huu wakati, na ndo nadhani unapata soko kubwa liko katika supplements za watu kutaka kujirudisha vile walivyokuwa. Kuna huyu ambaye hawezi kununua hizi supplements pengine kutokana na mfuko, atumie vyakula gani ambavyo vitamsaidia kupata ubora sawa na yule ambaye anatumia supplements za dukani, aweze kuimarisha ngozi yake, aweze kufanya mudi yake iwe iko sawa, aweze pia yani kucontrol mambo mengi tu ambayo yanaletwa na kukoma hedhi.
Sawa. Haya, tukianza tuseme hii ni sahani yangu. Hii ni sahani yako ile yenye tunatumia nyumbani ile. So tunasema nusu sahani inafaa kuwa mboga. Lakini kumbuka nimesema tunahakikisha tunakula mboga tofauti. So leo nikikula spinach, kesho ni terere, managu. Angalau ukifanya hivyo then unapata yale madini vizuri, mwili inapata. Kumbuka pia wakati wa kupika inachangia madini ipotee. So tunasema kama ni kukatakata, usikate mboga ndogo sana, ama kama unakata hakikisha umeosha kwanza alafu ndo ukate. Kwa sababu ukikata alafu uoshe unapunguza yale madini ya vitamin B complex kwa sababu zinapotea kwa maji.
Ukiwa bado kwenye mambo ya mboga na namna ya kutayarisha, ni sawa watu kuanza kutumia hizi juices? Mtu anakwenda anasaga ni spinach, anasaga kesho sijui mboga gani, ziko sawa?
Ndazikataa.
Tupe sababu.
Kisa na kwa nini ukizisiaga zile mboga unatoa kitu inaitwa fiber. Unakunywa madini zingine ndio utapata yale ya vitamin B. Lakini hiyo fiber yenye inahitaji hauna. Kumbuka fiber inachangia pia kuhakikisha mafuta kwa mwili inapungua. Kwa sababu mafuta ndio inachangia pia kwa hiyo venye tunasema secondary infertility when you're obese. Yes, so hakikisha unakula tu, kama ni salad angalau uchukue kitunguu, nyanya, carrot, tengeneza salad yako, weka pale, ukiangalia TV ama ukiangalia watoto tafuna. That is much better as compared mwenye ana juice, kwa sababu hiyo fiber imetoka kabisa. And then in the process, kwa sababu unaisiaga, kumbuka ina produce a bit of heat. Pia inapunguza yale madini yenye utaikunywa. Yeah.
Sawa sawa, tarejea na sahani yetu tueleze zaidi. Umetuambia kiwango kikubwa cha sahani yetu kinastahili kuwa mboga, huko kwingine utatuambia ni kitu gani ambacho tunastahili kuweka. Wanawake tuwe makini, tusome, manake we unaambiwa menopause, early menopause inafika kuanzia miaka 28 pia inapatikana hali hii. Maswali ni mengi, endeleeni kuyatuma. Itakapofika saa 6 kamili tutafungua uwanja, utakuwa ni uwanja huru hapa. Mtaalamu wetu upande wa lishe na upande wa masala haya ya uzazi atakuwa anajibu maswali. Iwapo basi una lolote linakukera, nambari ni 22422. Tutarejea muda usiokuwa mrefu.